Ndani ya neno la Mungu kuna watoto. Kama hujapata kazi, mtafute Yesu, utapata kazi. Yeye anasema kwamba yeye ni simba wa kabila la Yuda. Haijalishi mazingira gani unapitia, haijalishi uchumi wa familia yenu ni mgumu, lakini mtafute Yesu kwa kuwa yeye ndiye mwamba, yeye ndiye mshauri wa ajabu.
Usisahau kusubscribe, like na comment. Kama mimi jina langu ni John Joseph Justo, na pia ningependa kumalizia kidogo kipengele cha kuhusu talents, kwa mfano vipaji.
Give myself Come on, let him know. I give myself.
Tusapotiane jamani katika vipaji. Kwa mfano wazazi katika familia zetu za Kiafrika huwaga sio sana kumsapoti mtoto katika kipaji chake.
Give myself away so you can use.
Kwa hiyo ushauri wangu kwamba kabla ya yote, hebu mwangalie mtoto wako.
I give myself away.
Napenda ningekupa homework wewe mwenyewe ukasome katika kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari ule wa kwanza mpaka wa sita, Zaburi yote, na Zaburi ya 103 mstari wa 3.
What would happen if a generation embraced this? Come on, tell him, here I am.
Wewe ambaye ni mgonjwa, hebu tusome kwamba imesema kwamba Zaburi 103 mstari wa 3 inasema kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akukomboa uhai wako na kaburi. Biblia inasema hivyo. Kwa kama ni mgonjwa.